Na hii hadithi ningependa kuisoma na tusikize vizuri kisa cha huyu bwana anaitwa Uwais. Manake huyu pia ni katika wale ambao utawasikia makhurafi wakimtaja Uwais. Na ndio tuona ndugu zetu wa Kibaraa mara nyingi mtoto aitwa nani? Aweso, Uwais. Ni kwa jina la huyu bwana katika tabi'in, sababu alikuwa ni katika watu wema, lakini akatungiwa visa vingi sana vya ajabu, mpaka najua nikisema haya nitaambiwa wamsingizia bwana. Al-Jufri asema Uwais al-Qarani alikuwa akilala mapipani, na haya maneno yako wazi yazungumza, eti katika tawadhu aliokuwa nao alikuwa akilala mapipani. Hana wewe pia kalale mapipani, uwe kama yeye wali, kama mkweli. Yani uwalii kwao hawa masufi wa ajabu ajabu. Mtu akishikwa na wazimu kwao ni wali, hata kama alikuwa avuta bangi, avute bangi mpaka kichwa kiruke, yule walii mkubwa kwao. Waitakidivyo kila mwenda wazimu walii. Sasa wao msingizia Uwais al-Qarani mambo mengi sana ya ajabu sana, kama vile wanavyomsingizia Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah mambo mengi ambayo hana, na ukweli wa mambo sivyo wanavyomzungumza, hayupo hivyo. Tayib, huyu Uwais al-Qarani la ajabu ni kuwa ametajwa na Mtume sallam na mambo yake yako katika Sahih Muslim yametajwa, kisha juu yake watu wamtungia na yuko wazi. Hatumwangalie yukoje huyo Uwais al-Qarani, kisha uangalie yale misemo anayozungumza masufi kuhusu yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza masahaba wakimuona Uwais al-Qarani, na hapo hajazaliwa Uwais al-Qarani. Mtume sallam asema kuna mtu aitwa Uwais al-Qarani, akitokea huyo mtu mwambieni awaombee dua, kwa sababu dua yake hairudishwi. Hii ni katika alamu nubuwa, katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa Allah alimjulisha mambo ambayo kabla ya kutokea. Tayib, عن أسير بن جابر قال كان عمر بن الخطاب إذا أتى عليه أمداد أهل اليمن سألهم. Na hii ni katika fadhail za ahli al-Yaman, kuwa walikuwa wakija makundi ya watu wa Yaman kwa ajili ya haji ama ziara Masjid an-Nabawi, akiwauliza afikum Uwais ibn Amir, kati yenu nyinyi kuna mtu aitwa Uwais ibn Amir. Angalia mpaka jina la baba yake kabla hajazaliwa Mtume sallam amemzungumza huyu mtu, au kabla ya kuonekana huyu mtu. Hatta ata ala Uwais, mpaka Umar katika khilafa yake akamkuta huyu bwana aitwa Uwais. Faqala anta Uwais ibn Amir, akamwambia wewe ni Uwais ibn Amir. Qala na'am, akamwambia ndiyo. Qala min Muradin thumma min Qaran. Leo huu mji au kijiji chaitwa Al-Qarn kiko Hadramaut, ndio anapotokea pale kuitwa Garn. Leo ukienda paka leo huu mji huko, na ndio anasibishwa min Qaran, wao wasema Garn. Almuhim akamwambia watoka sehemu fulani hiyo inayojulikana kwa jina hilo. Qala na'am. Angalia details anazompa na yeye mwenyewe hajuani na yeye. Qala fakana bika barasun fabarikta minhu illa mawdi'a dirhamin, wewe ulikuwa na mbalanga kisha ukapoa, isipokuwa sehemu ndogo hivi kama ya dirham, kama ya coin hivi ndio imebakia hujapoa. Qala na'am. Yote hayo mueleza, mwambie ndiyo. Qala laka walidatun, wewe una mzazi mama, sio? Qala na'am. Bwana akasema ndiyo. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Umar akamwambia nimemsikia Mtume sallam akisema yati alaykum Uwais ibn Amir ma'a amdadi ahli al-Yaman min Muradin thumma min Qaran, atawajilieni nyinyi kijana anayejulikana kwa jina la Uwais ibn Amir pamoja na kundi la Yaman, atoka Murad, kisha kijiji kinachoitwa Qaran. Kana bihi barasun fabari'a minhu illa mawdi'a dirham. Mtume sallam asema alikuwa na mbalanga akapoa isipokuwa sehemu ndogo tu kama ya dirham. Lahu walidatun huwa biha barrun, ana mama yake ni mtiifu sana huyu kijana kwa mama yake. Hili liangalie vizuri. Ukiwa mtiifu kwa mama yako, Allah subhanahu wa ta'ala hutakabal dua zako.
Na huyu jambo kubwa lilotajwa kuhusu yeye ni kuwa alikuwa ni mwema kwa nani? Kwa mama yake. Ama watoto wa leo, nasallallahu alafia, mama hana maana kabisa mbele yao, wala hawajui uzito wake. Wallahu musta'an. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Huyo Uwais lau kama atamwapia Allah akasema wallahi ya Rabbi utafanya jambo kadha, Allah atamsikiliza na amfanyie. La abarrahu. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al, ikiwa waweza akuombee istighfar usimwache, mwambie akuombee istighfar, sababu dua yake kubaliwa. Umar akamwambia fastaghfir li. Umar ibn Khattab ambaye ni mbora wa umma, bila shaka ni mbora kuliko Uwais. Na Umar Khattab radhiallahu anhu fata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia fastaghfir li, fastaghfara lahu, yule kijana akamwombea istighfar. Faqala lahu Umar aina turidu, kwenda wapi wewe ukitoka hapa? Qala al-Kufa, mimi narudi Kufa. Qala ala aktubu laka ila amiliha, siandiki kuwa upewe favors fulani yani kwa yule ambaye yuko kule ndiye mweka kule. Qal, sikiliza sasa mawali wa kikweli eh? Qala akunu fi ghabra'i nnasi ahabbu ilayya, niwe katika wale watu wa chini chini wa kawaida kawaida napenda zaidi kuliko nionekane kuwa mfulani, mimi nataka nibakie huko. Billah alaikum, kama angelikuwa naambiwa mmoja katika hawa kuwa wewe bwana mambo sema naota tu na kuota wewe kadha, oh wewe huna habari kuhusu mimi, nijue mimi wewe, kisha atakwambia waambie. Ha, angalia mawalii wa kikweli ambao wana karamati namna gani wanavyotaka kujificha wasijulikane, sababu ya ikhlas waliokuwa nayo, hawataki kujulikana. Huyu bwana akamwambia nibakie na watu wale wa kawaida tu, napenda zaidi kuliko nijulikane ni fulani. Tayeb. Qala falamma kana min al'am al-muqbil hajja rajulun min ashrafihim fawafaqa Umar fasalahu an Uwais. Mwaka uliokuja akahiji bwana mmoja katika ashraf. Ashraf hapa si ahlul bait eh? Yani kwetu tutumia hivyo, lakini yani ashraf ni katika wakubwa wa wale watu wa huko, watu wa Yemen. Akaulizia kuhusu Uwais, Umar akamuulizia kuhusu Uwais, qala taraktuhu ratha albayti qalil almata', yani hakuweza safari kuja kwa sababu hana uwezo wa kuja. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, kisha akamsomea tena hii hadithi ya Umar alomtajia. Faata Uwaisan, yule bwana kusikia hii hadithi kutoka kwa Umar, aliporudi akaenda kwa nani? Kwa Uwais. Faqala astaghfir li, yeye pia akamwambia niombee mimi maghfira. Qala anta ahdathu ahdan bisafarin salihin fastaghfir li. Uwais akamwambia wewe ndio watoka safari ya khairi, watoka haji, wewe ndio niombee mimi. Yeye hajui kama yule bwana ashapata habari kuhusu yeye, hataki ajue kuhusu yeye. Hapendi mtu wa kheri kujulikana kuwa yeye ni fulani, yeye ni fulani. Na ni kweli hili jambo analo kwa nasi ya maneno ya Mtume sana ambayo ni wahi. Yani kama kuna mtu ambaye alikuwa yuwaweza kusema mimi fulani ni huyu, kwa sababu huyu fadhila yake imethubutu. Kwa nini? Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye amwambia yule bwana, wewe ndio watoka katika safari ya kheri, niombee mimi. Qala, kisha akamuuliza laqita Umar, umekutana Umar? Qala na'am. Fastaghfara lahu. Ikawa habari zishajulikana hapa, ikabidi amwombee nini? Istighfar. Fafatina lahu nnas, watu wakaanza kumjua, kumbe huyu bwana ana fadhila kadha wa kadha. Fantalaqa ala wajhihi, yule bwana akajikimbiza. Qala asirun wakasawtuhu burdatan, nikamvisha burda, yani nguo ile kitambara burda. Fakana kullama raahu insanun qala min aina li Uwais hadhihi alburda, huyu Uwais ameitoa wapi kitambara kizuri kama hiki? Sababu alikuwa ni maskini, ni mtu maskini tu wa kawaida. Haya, nilala pipani wapi? Kuna pipa nilala hapa kama anavyosema bwana mkubwa. Hakuna uongo mtupu tu akamsingizia maskini.
Bali ni katika wabora wa tabi'in radhiyallahu anhu wa rahimahu. Huyu bwana alikuwa ni katika wabora wa tabi'in, na hayo mambo anamtajia masufi yalikuwa mengi ambayo wayataja, hanayo rahmatullahi alayhi.